Iwe ni piano. Kazi yako ni piano, unaniangalia macho. Ukifika Yohane 11 unasema amen. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu ewe Yesu wangu, na kuabudu Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu ewe Yesu wangu, na kuabudu Yesu. John number 11, I'll read verse number 44. The Bible says, "And he that was dead came forth, bound hand and foot with grave clothes, and his face was bound about with a napkin. Jesus said unto them, 'Loose him and let him go. Loose him and let him go.'" Turn to your neighbor and tell them, "Neighbor." Neighbor. Come on, turn to your neighbor and tell them with power, "Neighbor." Neighbor. Come on, you can do better than that. Tell your neighbor, "Neighbor. Neighbor. Let him go." Let him go. This is one of my favorite stories in the Bible. The story about Lazarus, the sickness and the death of Lazarus. Inasema hivi maandiko ya kwamba huyu mtu anaitwa Lazaro akaugua, na alipougua Lazaro, Biblia inasema ya kwamba wale dada zake wakachukua hatua ya kupeleka ujumbe kwa rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Yesu. Kwa nini walipeleka ujumbe kwa rafiki yake anayeitwa Yesu? Kuna kitu hawa mabinti walielewa. Walijua ya kwamba hii ripoti itakapomfikia Yesu, kuna kitu ambacho anaweza kafanya na our brother akapona. He has something he can do to change the situation. And that is why katikati ya marafiki ambao Lazaro alikuwa na wao, kuna mmoja Biblia inasema walipeleka ujumbe kwake, walipeleka ripoti, na wakati walipeleka walikuwa na matarajio ya kwamba kuna kitu watafanya, ya kwamba atakaposikia ripoti hii, ndugu yetu atapona, ndugu yetu atafunguliwa, atatoka katika hilo gereza. They had expectation. I know I'm talking to somebody ambaye ana marafiki. Kati ya marafiki ulio nao, kuna yule Biblia inasema ni rafiki anayeambatana na mtu hata kuliko ndugu wa kuzaliwa. Walielewa there is a friend that is more than a friend. I came to speak to somebody mchana wa leo nikuambie ya kwamba kati ya marafiki zako kunaye rafiki. Kati ya marafiki unaowajua kunaye rafiki. Lazima ukuwe mwangalifu ni marafiki gani unaopeleka ripoti zako kwao wakati umefika mwisho, wakati uko na matatizo, wakati umekwama, wakati unataka msaada. Ni marafiki wapi unaopeleka ujumbe kwao? Because it matters A lot. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, wewe unapelekea nani? Walijua hii ikifika kwa Yesu itakuwa sorted out. Wakati umefika mwisho, wakati unahitaji, wakati una shida, ninajua mtu yeyote, wakati umekwama, lazima huwa unatembea ukijaribu kutafuta ni vipi utatoka mahali ulipo, ni vipi utapata amani, ni vipi utapona, ni vipi utapata solution. Lazima utembee. Na kati ya watu unaowajua, kuna wale utaongelesha, kuna wale utaeleza hali unayopitia kwako, hali unayopitia kazini, ile tatizo na hitaji ulilo nalo. Lakini kati ya wale unaambia, je, have you ever told Jesus? Have you ever reported your case in the throne room of God, in the heavenly court of God? Ni waheri wale ambao kesi zao wamepeleka kwenye courtroom ya mbinguni, kwa sababu katika koti za duniani, katika mahakama zetu, unaweza peleka kesi yako na ukakosa justice. Unaweza peleka kesi yako, jaji akahongwa, prosecutor akahongwa, wale wote wako pale wakahongwa, ukakosa kupata haki. Lakini ni heri waliopeleka kesi zao in the heavenly court, kwa sababu kule hakuna hongo, kule hakuna kuwa compromised, kule hakuna ati huyu ako na cheo, kule hakuna huyu ako above the law. Anapohukumu anahukumu kwa haki. Nimekuja ninene na mtu nikwambie, ni wakati wa kuanza kupeleka mashtaka yetu na malilio yetu katika mahali inatakikana. Walipougua walijua ya kwamba kati ya marafiki, hata kama kuna wale wako na connection, hata kama kuna wale ni madaktari, lakini kunaye mmoja. There is one. There is one. Hallelujah. I say there is one. I say there is one. Hata kama umeonewa, nimekuja nikwambie there is one. Hata kama umekuwa compromise, nimekuja kusema there is one. Hata kama kweli umewekwa kando, hata kama umenyimwa msaada, I came to remind you there is one. Inawezekana unaonekana we ni ovyo, lakini nimesema there is one. Inaonekana we hujasoma, inaonekana hata huna pesa, na hivyo ndivyo wanakuona, lakini ninasema there is one. Inawezekana hauna nyumba, inawezekana hauna ndoa, inawezekana umenyanyaswa, lakini nimekuja kusema there is one. Ah, there is one. I say there is one. Tell your neighbor there is one. I say tell your neighbor there is one. I say there is one. There is one. Oh my God. Akasema nenda umwambie yule unayempenda. Oh, ameshindwa. Yule unayempenda hajiwezi. Peleka ujumbe. It doesn't matter how long ujumbe utachukua kufika, lakini bora ufike. Ninaona wanatembea, wakaenda wakafika, wakampata Bwana Yesu, wakapeana ujumbe, wakamwambia yule unayempenda amelemewa, yule unayempenda ako na hitaji, yule unayempenda amekamatwa. Andiko inasema ripoti ilipofika kwa Yesu, hata kama hakurespond immediately, lakini ikiingia imeingia. Nasema ripoti ikiingia imeingia. Nasema ikiingia imeingia. Nasema ikiingia imeingia. Wakadhani amesahauliwa, kwa sababu wakati ripoti iliingia Yesu hakuandamana na wao aseme let me go, lakini alijua imeingia. Tell your neighbor imeingia. You can get to a point ufikirie ulisahauliwa. Kuna mama alishuhudia hapa akasema amelia tangu mwezi wa 3, alifikiria Mungu alimsahau. Unajua hata angeacha church, kwa sababu kama anakujanga anaomba na hakuna kitu, anasemanga Pastor Samuel yako fire, lakini sasa hii yangu imepita kwa hiyo fire. Ambia jirani yako imeingia. Labo shakataya.
It can be tough. It can be rough. It can be above your head. It can be above your knowledge. It can be above your academic status. It can be above what you can handle. But it is still below the feet of Jesus. I say it is still below. Ni kweli imeinuka mpaka imekupita. Imeinuka mpaka imeshinda masomo uko nayo. Imeshinda zile pesa unazo. Imeshinda akili zako. Imeshinda ile wisdom uko nayo. Imeshinda kilo zako, lakini bado iko chini ya huyu Bwana. Bado iko chini, mtu wa Mungu. Ripoti ikiingia imeingia. Andiko inasema hivi, ikaendelea kukua mbaya. Mahali Lazaro alikuwa amelazwa, hali ikaendelea kuzoroteka. Lakini hata wakati inazoroteka, ripoti iko kwa ofisi, kesi imeingia kotini, wacha iendelee kuwa mbaya. Nimesema wacha iendelee kuwa mbaya. Nimesema wacha iendelee kuharibika. Bahari ripoti imefika. Oh my God, hata ikiharibika kiasi gani, lakini ripoti iliingia. Oh my God, it is not beyond what Jesus can handle.
Amen.
Wacha iendelee kuharibika, ndugu zake. Nasema Penina, wacha iendelee kuharibika. Wacha iendelee kuharibika. Wamepeleka ripoti, lakini yule walitaka akuje kuponywa, hali inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya. Ninaongea na mtu kanisani ambaye ameokoka, anapenda Mungu, ni kweli anaomba, kufunga umefunga. Ninaongea na mtu, lakini inaendelea kuwa mbaya, inaendelea kuharibika, hakuna dalili ya kitu kizuri. The more umeombea ndoa, the more inaendelea kuwa mbaya, the more inaendelea kuwa mbaya kwa watoto, the more afya inaendelea kuzorota. Ni wewe ninaongea na wewe. Walipeleka ujumbe ukaingia, lakini waliporudi wakapata imezidi kuwa mbaya, wanaendelea kuwa mahututi. Badala ya kuanza kupona, ugonjwa inazidi. Badala ya dalili kuonekana ya uzima, inazidi kuwa mbaya. Ambia jirani yako, ripoti imeingia.
Ripoti imeingia.
Rakatomuzekata raplagadoma zikata. Ikiingia imeingia. Let it continue escalating. I say let it continue. Let it continue. Kafika mahali akifunga mizigo, amekufungia nguo zako, hata afunge. Nasema biashara inaendelea kuwa mbaya. Nasema mikosi inaendelea kuwa nyingi kazini. Wacha ziendelee. Because there is something is doing behind the doors, behind the walls, behind the scenes. There is something is doing. I say there is something is doing. There is something is doing. It is possible haionekani, but behind the scenes, something is happening. I feel in the spirit, something is happening. Ni kweli macho yako haiwezi kuona, but I can sense in the spirit something is already happening. I say it is happening. Nasema kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika in the realms of the spirit. Ya. Kuna kitu kinafanyika. Lazaro akafa. Waliotaka aje kuponywa akafa. Hakuna hali mbaya kama kufa, mtu wa Mungu. This means imefika the worst. The worst of the worst. Oh my God. It has grown from bad to worse and even to worst. Oh my God. Imekuwa mahututi na imetoka kwa mahututi mpaka kwa kifo. Die with honor. I came to tell you, die with honor.
Amen.
I say die with honor.
Ribadazia.
Rakotowazia. Die with honor.
Amen.
Because it is not the end. It is but the beginning of what God can do. Inawezekana inakaa ya kukufa. Imekuja nikutie moyo. Nikwambie wacha ife. Wacha ife. Ripoti imeingia katika courtroom ya mbinguni. It is with the right judge. It is with the right magistrate.
Let him die. My message today is let Lazarus die. Tell your neighbor, let Lazarus die. Wengine wanakatalianga malazaro wao, wanakatalia malazaro. Ninasema hiyo hali inakupiga. Inawezekana si ugonjwa, lakini kuna kahali kanakupiga. Ukiangalia kwenu unakaona, ukiangalia kwako unakaona, ukiangalia kazini unakaona, ukiangalia kwa mwili wako unakaona, kuna kalazaro kanakusumbua. But my message today is let your Lazarus die. I say let your Lazarus die. I say let your Lazarus die. Because Jesus is coming for him. Jesus is coming for him. Oh my God. My Lazarus, I will let you die with honor. It is possible people think that it is the end. Wakati Lazaro alikufa, watu wakaomboleza, including wale wenye walienda kupiga ripoti, wale wenye walipeleka kesi mahakamani, including them, wote wanalia, wote wanaona sasa, huyu mtu kwa nini tulimpelekea kesi na hakuna kitu amefanya? Tulimpelekea ripoti, nothing has happened. Walilia wakaona hapa ni kama tumegonga mwamba, hapa hatujafaulu, hapa hatujafanikiwa, lakini kuna kitu hawakujua. Yeah, katika courtroom ya mbinguni faili hazipoteangi, kama vile kesi na koti zetu za hapa. Unaweza enda uambiwe faili ilipotea, you need to open a new file. Unaweza enda uambiwe your case is dismissed. Unaweza enda ukaambiwe hauna evidence ya kutosha. Unaweza enda uambiwe haukujitetea vizuri. But in the heavenly courtroom, nimesema faili hazipoteangi. Nimesema hautaitishwa ushahidi. Nimesema hautaambiwa hujui kujitetea. Nimesema kesi ikiingia kule, be sure ya kwamba itahudumiwa. Kwa hivyo kama umepeleka ripoti ya Lazaro wako anaugua, Lazaro wako anateseka, kama anataka kufa, let him die, because the righteous judge is coming for your Lazarus. Inasema kunaye mtu ndani ya nyumba hii anatafutwa. Inasema kunaye Lazaro ndani ya nyumba hii anatafutwa. Lazaro anatafutwa. Sijui Lazaro ninayeongea naye, lakini nahisi ndani ya roho ya kwamba kunaye Lazaro ndani ya nyumba hii anatafutwa na Bwana. Ni kweli amesahaulika, ni kweli uliachwa, ni kweli ulipakwa matope, ni kweli ulisingiziwa, ni kweli madaktari wameshindwa, ni kweli familia yenu imeshindwa, ni kweli hata wewe umelemewa, ni kweli hali imekuwa mbaya, lakini ninahisi ndani ya moyo unatafutwa hapo ulipo. There is a Lazarus in this house ambaye Mungu anamtafuta. I don't know the Lazarus I am addressing, but I feel in my spirit there is a Lazarus in this house. Mahali ulizikwa, Yesu anakuja, anakutafuta, anakutafuta. Yesu akakuja baada ya siku 4. Huyu mtu alikufa, alizikwa ananuka, alizikwa ameoza, amesahauliwa. Ninaona Yesu anatokea, anauliza swali, ni wapi mlimuweka? Ni wapi mlimzika? Hicho kilichofika mwisho, hicho kilichokufa, hicho mlichokisahau, hicho mlichokitupa, hicho mlichodhani hamtakiona tena, ni wapi kimezikwa? Ninaona vitu vilivyozikwa, vitu vilivyooza ndani ya nyumba hii, vitu vilivyotupwa, vitu vilivyokataliwa. Ninaona mtu anatafutwa. There is a Lazarus. Ah, ni wapi mumemuzika? A man, mwanaume wa wanaume, yeye ndiye nimeleta. Anatafuta kinachonuka, kile ambacho kimetorokwa na watu, kile ambacho kimetupwa na watu, kile ambacho kiko useless kwa watu, kile hakina maana kwa watu, kile ambacho kinatoa harufu mbaya kwa watu, hicho ndicho anakitafuta. Ni nini hiki kimeharibika?